Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kimetua salama salimini katika mji huu wa Nouakchott. Kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezo dhidi ya Sudan utakaopigwa siku ya Jumapili. Hapa tupo na mkuu wa msafara ambao ameongozana na kikosi hiko cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kimewasili hapa majira ya saa 5 na dakika 45 kwa saa za hapa, lakini kwa huko nyumbani Tanzania ni saa 8 na dakika 45. James Mhagama, kwanza habari za wakati huu?
Nashukuru Mungu, sijui nyinyi ambao mmetangulia.
Sisi tuko salama, poleni sana na uchovu wa safari.
Asante, tunashukuru na kweli ni uchovu kweli kweli. Safari haikuwa nyepesi kama tujuavyo, kutoka mashariki mpaka kuja huku magharibi tena juu kabisa ni parefu kidogo. Tumetoka nyumbani majira ya saa 2 za usiku jana, lakini kama unavyoona pamoja tumekuwa na hali ya kupumzika tulivyofika Senegal. Toka make Senegal tumeingia saa 1 asubuhi na kukaa hakuna ndege ambayo inaunganisha, basi ikatakia kidogo walau tupumzike pale ili jioni tuweze kutoka pale, na kama ujuavyo tumetoka saa 2 pale za usiku huu na saa hizi ndio tunaingia hapa. Tumekuja na msafara usiopungua watu 31 ya jumla wachezaji 24 na viongozi kama 7 hivi. Kwa upande wa morali timu vijana wako juu, kwa sababu kama ujuavyo tuna vijana wengi ambao na wenyewe wanataka kuonyesha kama wapo katika tasnia. Kwa hiyo morali iko juu na wameahidi kupambana pamoja na uchovu ambao wa safari ndefu, lakini wao hii ni changamoto ambayo wao wanataka kugeuza kuwa fursa ya kufanya vizuri.
Nikushukuru sana mkuu wa msafara James Mhagama.
Asante, nakushukuru pia.